Wanakwambiaga mke mwanaume ni mwanaume wa watu wengi. Wewe kwako hii kauli waga unaichukuliaje?
Hiyo ni kauli nzuri tu na ni kauli ya kawaida sana. Yeye achukulie tu kawaida kama anavyonijua tu mwenyewe.
Eti mama mtu wanakwambiaga mwanaume ni mtu wa wake wengi. Wewe kwako unaichukuliaje hii kauli?
Na mwanamke ni wa wanaume wengi.
Eti
Na mwanamke ni wa wanaume wengi.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
ona mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Safi.
Neno moja kwa kutazama kwanza.
Haya?
Neno moja kwa kutazama sasa hivi.
Nawapenda wote kabisa.
Unajisije baada ya
Ya furaha sana, furaha sana, nafurahi sana.
kitu gani ambacho kilikupendeza mpaka kikakufurahia mpaka ukamchukua shemeji yetu kumleta mjengoni?
Ana heshima. Ananisikiliza. Yaani vingi tu ningeanza kukuambia hapa, yani siwezi, sijui kama naweza nikamaliza.
Kitu ambacho kikufanya wewe sasa uoe right now.
Kwa sababu ana kiumbe changu tayari tumboni.
Ndio maana ulichukua harakati moja kwa moja.
Fanya harakati.
La sivyo
Basi hivyo ninge angalia tu mazingira hata ni muibe nini, tunaelewa.
wanasemaga ya kuna kitu ambacho waga kinambana mtu asifanye mazingira ya ndoa. Ni kitu gani ambacho waga kinamfanya mtu? Hususan mwanaume.
So unakuta ile muda unakuta mtu anakuwa anaongea siku kuhusu kujipanga nini, unakuta mtu unakuta ujana ni mzuri. Kama mimi ni mtu ambaye napenda starehe sana. Kwa hiyo mtu kama mimi kuoa lazima ichukue muda sana.
Au sio bana? Unawezaje kumbana mpenzi wako asichepuke?
Hapo ndo kipengele sasa, mimi sijui maana ni fikira zake mwenyewe sasa. Mimi siwezi nikamkataza au vipi au Ila sijui sasa, yani mimi sijui kama yeye mwenyewe anataka fanyaje ila sichopoke.
Wanakwambiaga mke mwanaume ni mwanaume wa watu wengi. Wewe kwako hii kauli waga unaichukuliaje?
Hiyo ni kauli nzuri tu na ni kauli ya kawaida sana. Yeye achukulie tu kawaida kama anavyonijua tu mwenyewe.
Eti mama mtu wanakwambiaga mwanaume ni mtu wa wake wengi. Wewe kwako unaichukuliaje hii kauli?
Na mwanamke ni wa wanaume wengi.
Eti
Na mwanamke ni wa wanaume wengi.
vipi, itakuwaje kwako? Itakuwa hivyo hivyo au la? Itakuwa na tofauti?
Kivipi kwani?
Sisi hapa chama la wana.
Kivipi kwanza?
Kwako wewe itakuwa hivyo hivyo kama alivyosema au kutakuwa tofauti wowote?
Kutakuwa na tofauti.
Bwana msongea blaza hapa ugali. Kitu cha maana ni kwenye tumbo.
Au sio bana?
Kwanza.
Eh bwana, nafikiri una kipi cha kuambia maharusi wetu sasa hivi? Mpaka umeletea mwiko.
Ndoa kwanza ndio kila kitu kwenye familia na kwenye jamii. Shemu. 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 Bwana, mimi mnanifanyiziaje huku?
Umeleta mwiko kwa sababu wewe unasongea ugali. Eh bwana, ni Mr and Mrs Charles. Usisahau kusubscribe kisha na comment na brother yetu hapa ameleta mwiko ili awe anasongea ugali.
Ya.
Waangalia watazamaji, wape neno moja.
Ugali, ugali, ugali kwanza, ugali, ugali. Kitu pale kwanza, tumbo kisha kwa vizuri ndio mengine atajua baadaye.
Au sio bana?
Shemu, fanya mambo ya mzuri huku. Familia inakulilia inakutaka. Ndio hivyo mambo kama mambo.
Au sio bana? Asante sana.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.